Tunasema ni asanti ni kwa sababu ya wakati huu. Mungu ametuandalia mema na ameniwezesha mimi na wewe leo tukusanyike mahali hapa, na ninaamini ya kwamba kuwa mahali hapa kuna kitu itafanyika katika maisha yetu. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Brother Joseph Odhiambo. Asubuhi wa leo nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Amekuwa kimbilio na amekuwa msaada katika maisha yangu. Ninasema hivyo ni kwa sababu maisha ya Mkristo, maisha yangu na wewe, kila wakati Mungu ndiyo tunamkimbilia katika kila jambo. Pasipo Mungu leo hii singelikuwa. Lakini Mungu ni mwenye neema, aliniwezesha asubuhi wa leo nimeamka vizuri, hata familia wako wazima, na ninazidi kumshukuru katika kila jambo.
Amen.
Tutaingia kwa neno kidogo na Mungu atatubariki. Tutasoma kitabu cha Watimotheo wa pili na Mungu atubariki. Second Timothy tutasoma kuanzia verse number 2 na Mungu atubariki sana. Tunajua ya kwamba Timotheo alikuwa kijana na hii ni barua Paulo alimwandikia.
Yes.
Paulo alimwandikia barua hii akitarget kanisa. Ni kwa sababu Timotheo alikuwa mtumishi wa Mungu. Sasa Paulo alikuwa anamwandikia barua ili amstrengthen katika safari ya wokovu. Na tunajua ya kwamba Paulo akiandika barua hii alikuwa anaandika akitarget makanisa. Ni kwa sababu alikuwa anaandikia Timotheo, kisha Timotheo atalihubiri. Alikuwa anamtia nguvu ama alikuwa anamuonya, alikuwa anamwambia katika safari hii jinsi gani inafaa tunatembea ili Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Last time tulisema hapa mahali hapa ya kwamba mimi na wewe na mwingine sisi ni watu tofauti sana katika ulimwengu wa kiroho. Mwito niko nayo maybe si wewe uko nayo, ama yenye uko nayo ni tofauti na mwingine, lakini sisi wote tuko katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Sisi wote tumeokoka na tunatarajia Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Bwana sifiwe.
Amen.
Wacha nisome chapter 2, tutaanza kusoma from verse number 20 tukiteremka na Mungu atatubariki. Maandiko inasema 2 Timothy chapter 2 verse 20 inasema, in a large house there are articles not only of gold and silver but also of wood and clay. Some are for special purposes and some for common use. Those who cleanse themselves from the latter will be instrument for special purposes, made holy, useful to the master and prepared to do any good work. Paulo alikuwa anajaribu kusema ya kwamba katika nyumba ya Bwana kuna vyombo tofauti tofauti. Kuna zile zimetengenezwa na gold na kuna zile zimetengenezwa na silver, kuna zile zimetengenezwa na wood, ama naweza ongezea kuna zile zimetengenezwa na plastic.
Amen. Amen.
Katika nyumba ya Bwana nimeanza nikisema ya kwamba sisi wote tumeitwa na jina la Yesu Kristo. Sisi wote tumeokoka katika safari hii, lakini mimi na wewe na mwingine basi kuna tofauti kama tutafanya vitu zingine. Ninasema hivyo ni kwa sababu gani? Kuna mtu ameokoka na maybe hana imani. Kuna mtu anakimbia mbio hii. Paulo anasema ya kwamba na ujaribu ukimbie vilivyo, ili siku ya mwisho basi utavalishwa taji. Wakati alikuwa anazungumza jambo hili, nikaangalia wakati tunakimbia ama wakati tulikuwa tunakimbia tukiwa wadogo, kulikuwa na sheria katika hiyo mbio. Sheria ya kwanza ilikuwa inasema ya kwamba wakati unakimbia basi usitoke kabla ile kitu ilie. Sheria ya pili ilikuwa inasema wakati unakimbia basi usikimbie kwa leni ya mwenzako. Ni kwa sababu ukikimbia kwa leni ya mwenzako utafanya kitu, utafanya hata mwenzako anguke, basi utakuwa disqualified. Wakati tulikuwa tunakimbia, sheria Ilikuwa inasema ya kwamba hakuna kukimbia na kutoka nje ya line kuongea na watu tena urudi mahali pale. Na ndio hii Paulo alikuwa anajaribu kuzungumza ya kwamba wakati mimi na wewe tunakimbia katika safari hii, basi kuna vitu tutaambatana nazo. Itabidi tuelekezwe na sheria ya Mungu ambapo ni neno lake asubuhi wa leo. Bwana sifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba nyumba mwa Bwana basi ni kubwa na imebeba vitu nyingi tofauti. Leo mimi na wewe tunaweza sema ya kwamba basi huenda sisi ni gold. Tunaweza assume sisi ni gold. Kwa sababu gani? Wakati mimi na wewe ni gold ama silver, sisi ni watu tofauti katika kingdom hii. Ninajaribu kuzungumza na ule mtu hawezi fanya chochote pasipo kuita Yesu Kristo katika maisha yake. Ninaongelea kwa sababu ya mtu ambaye hawezi lala usiku pasipo na maombi. Kuna Mkristo anaweza lala leo na kesho na kesho kutwa na kuna kitu inatendeka. Lakini mimi na wewe tunajua ya kwamba wakati tuliitanishwa na jina la Yesu Kristo, basi hakuna kitu tutafaulu dunia hii pasipo kumuita. Na ndio maana tunakusanyika mahali hapa kila wakati, kila lunch hour ama hata mkesha lazima tunakuja mahali hapa. Ni kwa sababu kila mtu anajua yeye ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana ninasema asubuhi ya leo ya kwamba wacha tuseme ya kwamba basi sisi ni gold. Ni kwa sababu hii ndio naweza sema ni chombo cha dhamana katika Ukristo. Na ndio mimi na wewe tunahitaji leo hii. Leo hii hatungekuwa tunahitaji Mungu atutengeneze tukue chombo cha dhamana, basi leo hii hata tungekuja mahali hapa. Lakini tumekuja kutafuta uso wa Bwana ni kwa sababu tunataka Mungu atutengeneze ama tuandae. Ujumbe wangu asubuhi wa leo naweza sema ya kwamba wacha tunataka kuongelea kuandaliwa kwa Mkristo. Wakati ninaongelea kuandaliwa, ninamaanisha kwamba before kitu itendeke, wacha tujue madhara yake ama mazuri yake. Hiyo ndio kuandaliwa. Wakati mimi na wewe Mungu anatuandaa ili tufanye kazi hii, lazima kuna jinsi Mungu atataka tutembee na yeye, ama kuna vitu atahitaji tulane katika dunia hii.
Amen.
Na ndio ninasema asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anasema ya kwamba nitaangalia verse 21. Anasema, those who cleanse themselves from the latter will be instruments for special purposes, made holy, useful to the maker, to the master, and prepared to do any good work. Point ya number 1 ni ya kwamba wakati Mungu anatuandaa, kitu ya kwanza anataka tukue holy. Kukua holy ninasema ya kwamba tunajua kupitia maandiko hii wale Mungu aliandaa ni kwa sababu ya kazi hii. Tunaweza sema kwa mfano Musa. Musa wakati alikuwa anaandaliwa, basi aliandaliwa kwa 40 years. Na tunajua ya kwamba wakati Mungu alikuwa anataka kumtumia, Mungu akamtokea akamwambia kwamba basi leo hii itabidi utoe sandals, ni kwa sababu mahali umekanyaga ni patakatifu. Na ndio mimi na wewe asubuhi wa leo Mungu anatuambia kwamba ni kwa sababu tunaandaliwa, ni kwa sababu ya kazi hii, basi kuna vitu tutaachana nayo katika maisha yetu. Na hii ndio utakatifu tunaongelelea. Anaambia Abrahamu wakati alikuwa anataka kumtumia ya kwamba utoke katika mji huu na uende katika mji mwingine. Alikuwa anamaanisha ya kwamba basi ni kwa sababu baadhi zetu tulilelewa ni kwa sababu ya maisha ya familia ama katika curse ya generation. Mungu anataka tujitenge ni kwa sababu ya dhambi kama hiyo, basi tukue chombo cha kutumia kila wakati. Mimi wakati Mungu anataka kunitumia, ninatafakari neno hili nikisema ya kwamba basi anataka nisikuwe na mentality kama familia zetu. Nisikuwe na mentality yenye labda mzazi alikuwa nayo wakati ule. Kuna ndugu aliniambia kwamba wakati unataka kufanikiwa katika dunia hii, wacha kubishana na mimi ama na mwingine. Anza kubishana na baba yako, ni kwa sababu wakati unakaa mahali hapo unajua ni vitu ngapi wazazi hawakutimiza katika dunia hii. Mimi Inasema ya kwamba mzazi wangu wakati alikuwa anafanya kazi akiwa kijana kama mimi, nimeshaangalia zile vitu hakuachieve katika maisha yake na nimeshajua ni vitu gani hakufanya ama weakness gani alikuwa nayo, na hizo ndio vita zilimshinda wakati ule. Kitu ya kwanza nilikuja kujua ya kwamba wazazi wa zamani ama wale wazazi wangu, kuna wakati wa kitambo, wakati wa ukoloni, wazungu walikuwa wanakuja katika nchi hii, alafu wanaajiri watu kwa hiyo farm. Wakati wanaajiri watu, kuna vitu wanawalipia, kwa mfano kodi ya nyumba. Nilikaa chini nikaangalia kwamba wakati mzazi wangu alifanya kazi, sijui ilikuwa miaka 30 ama 25, hakuna siku alikodesha nyumba hata siku moja. Ni kwa sababu walikuwa wanalipiwa na kampuni. Leo hii mimi nimeokoka, ninataka kustruggle jinsi naweza lipa hiyo kodi ya nyumba na inaanza kunipinga. Ni kwa sababu kitu wazazi wako hawakufanya, lazima ustruggle nayo. Na ndio Mungu anataka ya kwamba huenda wakati ule alikuwa na belief ya kwamba yeye hawezi afford kulipa. Hiyo ni mfano ninatoa, lakini ni kwa sababu sisi Mungu ametuita tukue vyombo za dhamana katika kingdom hii. Sisi tutasema ya kwamba hata kama tutaajiriwa na wazungu, siku hizi hakuna wazungu na si lazima uajiriwe, unaweza kuwa umejiajiri hata kwa biashara. Sisi tuta afford ni kwa sababu tunaabudu Mungu wa ukweli. Sisi tuta afford kusomesha watoto ni kwa sababu tunaamini kuna Mungu anayesikiaga maombi.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Na hii ndio Paulo anawaambia kwamba basi tutajitenga na vitu vingine vya dunia. Kujitenga na vitu vya dunia ni vitu kama hizo. Kila ukoo ama kila familia iko na laana zake na kila mtu anajua katika hiyo mji. Kuna mji ukiingia watasema ya kwamba familia kina Joseph basi hawasomagi, na ni ukweli maybe. Ni kwa sababu wameangalia kutoka juu mpaka chini, hakuna hata mtu amefika university. Lakini Mungu anataka asubuhi wa leo, wakati tunamwamini, lazima tujue ya kwamba kupitia kuserve Mungu na kupitia maombi kuna vitu zitafanyika isiyo ya kawaida.
Amen.
Mimi nilisema ya kwamba uokovu yangu na mwingine tuko watu tofauti. Ni kwa sababu siku Mungu alinionekania, si siku alikuonekania. Vitu Mungu alikutoa ndani si zenye alinitoa ndani. Magonjwa tulikuwa nayo ama yenye nilikuwa nayo si yenye ulikuwa nayo. Na ndio nilijua ya kwamba kupitia kuamini Mungu huyu, mimi chochote itafanyika katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku Mungu akanionyesha kwamba tukiongelea hii mambo ya kuandaliwa, naweza sema ya kwamba mtu yote anaandaliwa, maisha yake inakaga ni kana kwamba ieleweki. Maisha kueleweka, naweza sema ya kwamba tukienda kuangalia Moses. Moses wakati alitoroka Egypt, ama tuanze kuangalia wakati alizaliwa. Mtu yote ako na mwito ama mtu yote Mungu anamwandaa katika safari hii, maisha yako haitaeleweka. Moses kuzaliwa akatupwa, ilikuwa tupwe River Nile, akachukuliwa akaenda kuishi kwa king, akafanya jambo akatoroka miaka sijui 40. Wakati hizo vitu zilikuwa zinafanyika, mtu angekuwa anasema ya kwamba ndugu huyu basi ni kana kwamba amelaniwa, huyu mtu ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja na yeye. Na ndio mimi na wewe, ni kwa sababu Mungu ametuita, maisha yetu haitaeleweka, ni kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Inaweza kuwa maybe wewe ni maskini kwa leo, ni kwa sababu Mungu anakuandaa. Mungu ameruhusu ukose hiyo pesa kwa leo ni kwa sababu anajua kuna kazi iko mbele yako, kazi ya Mungu, ambapo watumishi wa Mungu ama watu wa Mungu watakuja katika laini hiyo na utawaambia kwamba kuna Mungu anayebariki.
Amen.
Mungu anaruhusu watu wengine wanachekelewa ni kwa sababu wanaanza kujiuliza Mungu wao ako wapi. Anaruhusu hiyo jambo ni kwa sababu kuna kitu anaandaa katika maisha yako. Bwana sifiwe.
Amen.
Verse 2, verse 22 anatuambia kwamba 2 Timothy chapter 2, sasa tunaangalia verse 22.
Kwamba flee the evil desires of youth and pursue righteousness. Righteousness tunajua ni utakatifu, na Paulo anasema ya kwamba umpursue, yani tujaribu kumtafuta ama kumkimbiza, tujaribu kukimbizana na utakatifu. Utakatifu si jambo ya kawaida ama si kitu rahisi kupursue, lakini anatuhimiza asubuhi wa leo ya kwamba tujaribu jinsi tunaweza ili tutafute utakatifu. Basi tukitafuta utakatifu tutakuwa chombo cha dhamana. Tumejua ya kwamba ametuambia hapo mbele ya kwamba katika nyumba hii kuna vyombo vingine zimetengenezwa na wood. Hiyo tunaweza sema kitu kama meza. Kwa hiyo nyumba kuna kitu kama kiti cha plastic. Kuna kiti ya sofa set kwa hiyo nyumba, ama kuna kiti ya gold, kitu kama gold za dhamana. Na ndio tusikue kama hiyo plastic, basi tutapursue righteousness. Kuna wakati mwingine ndugu mwingine akaniambia kwamba dunia hii hata kama umeokoka, hata kama unaomba sana, kuna vitu zingine lazima tutafanya. Nikamsikiza ni vitu gani hizo. Wakati alikuwa anajaribu kunielekeza katika hiyo line, nikajua hey, maybe hizi ndio hizi plastic Mungu anaongelea wakati huu. Hizi ndio vitu si za dhamana katika kingdom. Kuna wale wameteuliwa katika safari hii ya kufanya kazi ya dhamana. Kazi ya dhamana tunasema ya kwamba wakati uko mahali, Mungu akiwa mbinguni anajua ya kwamba brother fulani ni kwa sababu ananitafuta kwa njia hii, hawezi fanya kitu kama hii. Wale giant kwa Biblia, wale walikuwa watu walifanya kazi ya dhamana katika safari hii. Naweza sema ni Job. Job wakati shetani alikuja kumjaribu, basi Mungu akaruhusu na akasema ya kwamba nenda. Mungu alimruhusu ni kwa sababu alishajua mienendo ya Job katika safari hii. Mungu mwenye Job alikuwa anahubiria wakati ule, ama mwenye Job Ayubu alikuwa anamuomba wakati huo. Ndio hii leo CFF inahubiri mahali hapa. Same same God mwenye Ayub alimtumikia, ndio hii mimi na wewe na mwingine tunamserve asubuhi wa leo.
Amen.
Na ni kwa sababu Job alikuwa mtu mtakatifu, alikuwa anatubu, ni kwa sababu ya familia yake. Basi Mungu akaruhusu, nenda umjaribu, lakini usichukue uhai. Na hata mimi na wewe leo hii, Mungu anataka katika safari hii, Mungu lazima ajivunie, ni kwa sababu ya maisha yako, ni kwa sababu ya dhamana ulio nayo katika dunia hii. Na kitambo Mungu ajivunie, basi lazima tutajaribu kupursue righteousness katika safari hii. Bwana sifiwe.
Amen.
Na ndio mtumishi alituambia hapa juzi lunch hour ya kwamba akajaribiwa ya kwamba wafanye deal ya pesa fulani, akakataa. Ni kwa sababu anapursue righteousness. Alikataa ni kwa sababu ako na maono ya kutumikia Mungu na ako na maono ya kufika mbali, ndio maana alikataa.
Amen.
Joseph kukataa kuenda na ule mwanadada, hakukataa ni kwa sababu alikuwa na upungufu mahali. Alikataa ni kwa sababu anakimbizana na righteousness. Akasema ya kwamba jambo hili sitalifanya ni kwa sababu ninaheshimu tajiri wangu na bado ninaheshimu hata Mungu kule mbinguni. Anasema tuko verse 22. Flee the evil desires of youth. Hii youth Mungu anaongelea, Paul anaongelea youth. Timotheo akiitwa alikuwa youth. Alikuwa kama mimi na wewe na mwingine leo hii.
Yeah.
Na Paul ni kwa sababu alikuwa inspired by Holy Spirit, alikuwa mtu ameingia deep katika safari hii. Alijua ya kwamba mimi kama youth lazima kuna vitu itakuja katika maisha yangu. Paul wakati anazungumza asubuhi hii anajua ya kwamba Ni kwa sababu Brother Joseph ni youth, basi kuna vitu lazima zikuje mbele yake. Hizo ndio desires za ujana. Wakati Mungu atanisaidia mimi na wewe tuzidi kusimama kwa salvation hii, wakati tuko vijana, basi uokovu wetu itakuwa na impact. Na ndio maana Ecclesiastes chapter 12 anasema mtafute Mungu wakati wa ujana wenu. Mungu anataka tumserve wakati bado uko na ujana. Wakati uko na ujana, basi ndio ushuhuda itaonekana. Bwana sifiwe.
Amen.
Ninaomba sana ni kwa sababu babangu mzazi ako sahi 75 years na bado hajaokoka. Sasa swali yangu ni je, huyu mtu ataenjoy Mungu siku gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ataenda mkesha siku gani na ameshafika 75? Na mimi Mungu amenijalia niko 30s na nimeshamjua, basi tuko na sababu ya kuambia Mungu asante. Tuko na sababu ya kuambia Mungu asante ni kwa sababu amejidhihirisha katika maisha yetu wakati tuko youth. Especially kanisa Mungu anaipenda sana ni kwa sababu nikiangalia hii kanisa watu ni youth. Hata kuanzia tu pastor kurudi chini. Hakuna mzee ako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inatuambia kwamba Mungu anatuwazia mema mbele ni kwa sababu ya ministry hii. Na ninazidi kuomba ya kwamba basi hata kama ni mzee basi wacha Mungu aonekane katika maisha yake kabla siku hazijafika.
Amen.
Tuko na sababu ya kuambia Mungu ni asante kwa sababu ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilisema ya kwamba hii wokovu ni kitu ya dhamana sana. Hata asubuhi nikiwa kwa gari nilikuwa najiambia kwa roho, mimi nimeokoka na sina regret hata kidogo, ni kwa sababu niliokoka. Kuna wakati nikiwa mchanga mchanga nilikuwa najiuliza, hey, na hii niliokoka kwa nini? Lakini sahi niko na sababu ya kusimama mbele ya mtu na nimwambie ni kwa sababu niliokoka na faida gani ninapata mahali hapo. Kuna siku mtu akaniuliza kwamba Joseph, hebu tuambie wewe unajifanya umeokoka. Wanaonaga ni kama tunajifanya. Hebu tuambie kitu uko nayo yenye hatuna. We, nikaangalia sasa hii ni mambo ya dunia. Hataelewa. Nikamwambia kwamba ndugu, wacha nikwambie. Mimi sijaokoka ili nibishane na wewe chenye uko nacho. Mimi sitaki vitu vyako. Mimi sitaki vitu vyako na maono yangu si yako. Ushago kwenu si ushago kwetu. Mimi niliokoka ni kwa sababu mambo ya dunia ilikuwa imeshanishinda. Wewe bado haijakushinda. Wewe endelea na kufanya. Akanyamaza. Kuna mwimbaji Mtanzania aliimba ya kwamba ufalme wa mbingu sio wa kukula na kunywa. Alikuwa anamaanisha nini? Wakati nimeokoka nisikuwe na mentality moja ya kukula na kukunywa. Na hii kukula na kukunywa ni pesa. Kwani tutakunywa bila pesa?
Uh-uh.
Si lazima Joseph abarikiwe dunia hii ndio nijue Mungu alikuwa pamoja na mimi. Ako pamoja na mimi hata kama nimekunywa strong tea asubuhi. Mungu yuko na mimi.
Amen.
Mungu ako na mimi ni kwa sababu niko na uhai na leo hii ninashare neno lake, si mambo na mavazi na kuendesha magari makubwa.
Amen.
Tulisema hapa siku nyingine ya kwamba vitu kama mali za dunia si Mungu peke yake anapatiana. Tulishajua siri hapa. Tulijua ya kwamba mtu mwingine bado anaweza patiana pesa na ni mtu anaitwa enemy wetu anaitwa shetani. Na tunajua ya kwamba pesa yake ni mbaya zaidi, ni kwa sababu akinipea ana demand vitu mzuri katika maisha yangu. Na Mungu pia anatupatia pesa kwa wakati inatakikana, wakati ushaandaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaongelea ujumbe wetu inaongelea kuandaliwa. Ndio Mungu aniamini ajue ya kwamba basi huyu Brother Joseph anashianga word mahali hapa. Nimemwamini hata kufanya kazi hii lazima nitaandaliwa sawa sawa. Kuandaliwa iko na machungu yake na iko na madharau na iko na kuchekelewa na kudhihaikiwa. Lakini ninawaambia watu wa Mungu asubuhi wa leo, hata kama unadharauliwa basi usikufe roho. Hata Hata kama watu wanasema ya kwamba ni maybe haujasimama vizuri kwa salvation hii, ninasema ya kwamba uko katika harakati ya kuandaliwa. Mungu anaandaa Moses 40 years ni kwa sababu alijua kuna Israelites wamefungwa mateka kule Misri, na alijua ya kwamba kuongoza wale watu haikuwa jambo rahisi. Ndio maana Musa alikuwa anabishana naye, anasema tuma mtu mwingine, tuma mtu mwingine.
Mm.
Ni kwa sababu hata kuongoza watu tatu hapa hautawezana nayo kama Mungu hatakuandaa sawa sawa.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Nilisema hata ya kwamba kuongoza hata mke kwa nyumba hautawezana nayo kama Mungu hajakuprepare jinsi inatakikana.
Yeah.
Kukuprepare ninamaanisha kwamba lazima ukuwe circumcised. Lakini lazima utairiwe kiroho, ujue mtu mnyenyekevu, basi ndio utaishi na watu kama hao. Na ndio maana mtu akiingia hata kwa marriage kuna counseling. Unaambiwa ya kwamba ukiingia hapa kuna vitu 1, 2, 3, 4 utakutana nayo.
Mm.
Kuna wakati ndugu huyu kazi itapotea, utafanya aje? Lakini kwa sababu saa zingine tunaingia bila kuandaliwa, tukiingia mahali pale divorce inaingia mara moja. Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna watumishi walianza ministry pasipo kuandaliwa. Wakati wanaanza bila kuandaliwa, inamaanisha kwamba hiyo ministry haitaenda mbali, lazima ianguke. Ni kwa sababu Mungu hajakuandaa vilivyo kulingana na jinsi inatakikana. Kuna wakati Mungu anakuandaa kwa hiyo safari mpaka utasema ya kwamba mimi hata washirika wote wataenda, nitabaki peke yangu, na uko comfortable kukaa peke yako hata mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati hata kwa salvation, hata mahali tunaishi, wacha nisitumie example. Mimi mahali ninaishi naweza sema ya kwamba hata kama nimeokoka, hata kama nimehubiri, bado niko katika safari ya kuandaliwa. Ni kwa sababu mke bado hajaamini hiyo wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haja, si eti ni mbaya, sisemi ni mbaya, lakini bado kupitia hiyo kungoja ama kuandaliwa, hata yeye anataka kuchunguza vitu katika maisha yangu. Unaweza Mungu useme sasa leo tunaenda church na kuambie sitaenda, na hiyo kitu imeisha hivyo na kuna answer ingine. Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo sasa ni kuandaliwa, ni kwa sababu Mungu anataka kuangalia slap itatembea ama utaanza kumvuta hivi. Na nikasema ya kwamba kuna slap itatembea sasa, hakuna. Nikasema ya kwamba na kuna kufosiana. Nikasema ya kwamba kitambo nipigane na hii ngome katika harakati ya kuandaliwa. Bwana sifiwe.
Amen.
Natumia example, mimi sijui wenu wakoaje, lakini natumia kwa sababu ya maisha yangu. Bado amekaza kamba, though nimeokoka, mimi ninajua nimeokoka. Na amekaza kamba akasema ya kwamba sitaungana naye kwa sahihi. Na sasa ni miaka 6 tangu tuanze kuishi. Na tangu niokoke niko na 7 years. Lakini Mungu labda ameruhusu, sijui kama ni shetani ama ni Mungu. Ameruhusu hiyo jambo ifanyike, basi uingie deep kwa prayer. Siku utamvuta, basi utakuwa na ushuhuda. Uanze kuambia mtu ya kwamba hata kama hajaokoka miaka 8 kuna uwezekano kumvuta na kuja katika Ukristo.
Yeah.
Nikasema kumvuta basi haitakuwa maombi ya kawaida. Nikaambia Mungu ya kwamba juzi kuvuta mtu huyu ni kwa sababu maybe ameshikwa, hanga yake imeshikwa, amepelekwa mahali pengine. Hata mimi nataka kuingia deep. Kuingia deep nilisema ya kwamba kuanzia jana simu yangu iko na alarm ya saa 9. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri tufanye vitu extraordinary yenye hatufanyangi kila wakati. Niliangalia hiyo mchezo ya paka na panya, sasa sitaki. Ya kuomba kidogo hivi kitu imenini tena inarudi. Hiyo ni mchezo ya paka na panya, na Mungu ametupatia mamlaka ya kufanya kila jambo. Nikasema ya kwamba alarm inalia kila siku. Saa 9 ikibaki dakika 5 nimeshaamka. Nataka kuombea hiyo jambo mpaka sijui itakuwa siku gani. Na nina believe kupitia hiyo prayer ama kupitia hiyo kujitolea, hiyo sacrifice, huyo mtu anaenda kuokoka very soon kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wakati anaokoka niko na sababu ya kuambia mtu ya kwamba niliomba miaka 7 na ndio hii akabadilika. Kuna mtu atakaa katika maybe kwa hiyo kanisa aseme basi kama Joseph aliomba 7 years, mimi nimeomba 4, wacha nizidi kuongeza. Na hiyo ndio kuandaliwa Paulo alikuwa anaambia Timotheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 23.
Anasema, don't have anything to do with foolish and stupid arguments. Wakati Mungu amekuita uko katika safari ya wokovu hii, jaribu kujichunga, ni kwa sababu Mungu ameweka kitu katika maisha yako, na hii ndio shetani anapigana nayo kila wakati. Anasema usikubali kuingia kwa foolish arguments. Foolish argument ni wakati mtu anasema tu vitu zile hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anatuambia kwamba tujaribu tusihusike kubishana na wao, ni kwa sababu wakati utaingia kwao, mwisho wa hiyo kitu ni quarrelsome, ni kugombana. Mimi ninashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu aliniwezesha kupitia maombi na salvation. Siku hizi ninajua niko na kitu naweza sema ni katika kama discerning spirit. Wakati ninataka kuongea kitu na mtu, nina feel hii kitu nikiendelea hapa sasa ni kukosana iko hapo. Na kama nitaignore nizidi kuongea, hiyo jambo inaisha kupitia kudharauliwa ama kugombana.
Yeah.
Mungu atupatie neema ya kujua vitu za kubishana nayo. Mimi nilisema ya kwamba hata kwa maandiko sitabishana. Nikisema yangu seme yako, uone yako ni mzuri, kila mtu tutaangalia na standard ya Bible. Lakini kuna wakati wa Kristo sasa wanabishana kwa hiyo maandiko. Inamaanisha hivi, ule anasema inamaanisha hivi. Wakati mnabishana hivyo, matusi itaanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ndugu alikuwa hapa Toi, ni mtu ni kama sikumjua kabla okoke, lakini niliona kabla okoke alikuwa mtu wa vita. Sasa yeye badala jue ni kwa sababu alikuwa mtu wa vita, ajaribu kuepukana na hii argument. Alikuwa mtu wa bishano. Dakika kidogo hivi unasikia wamepigana na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyu ndugu anapigana na mtu, ni mtu mkubwa, hata yeye ndiye anaongozanga hapa mahali kama hapa praise and worship. Sasa swali ni je, Mungu anakutumia kwa kiwango ya juu, lakini ni kwa sababu neno hili haliko ndani yako, basi unapigana. Na ndio leo Paulo anatuambia tusiingie katika arguments za upuzi. Zinaitwa za upuzi, zenye hazina faida. Hizo argument tuachane nayo kwa jina la Yesu Kristo. Hizo argument Mungu atusaidie sisi kama kanisa hapa tukue watu wanyenyekevu. Hata kama mtu wacha waongee, bora situpige. Hakuna mtu ataamka tu aanze kukupiga hapo bila nini. Hujaanza kuargue naye. Bwana asifiwe. Inasema don't have anything to do with foolish and stupid arguments because you know they produce quarrels. Verse 24. And the Lord's servant must not be quarrelsome but must be kind to everyone. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametuambia kwamba lazima tusiwe watu wagomvi na tukue able kuteach. Able kuteach ni kusema ya kwamba Mungu amekuwezesha kuambia mtu ya kwamba hiyo jambo napitia, Mungu ako na uwezo ya kuonekana. Hiyo ndio mafunzo Mungu anatuambia. Mungu anatuambia kwamba tukue able ya wakati tunaongea kusimama na neno la Mungu, tumwambia kwamba hata kama hali ni mbaya, lakini tukiamini kwa Mungu kuna uwezekano. Hizo ndio teachings Paulo alikuwa anaambia Timotheo, akimwambia kwamba basi kama utaadapt hii mafunzo ninakwambia, utakuwa chombo yenye si ya kawaida. Mimi na wewe tuko na maono ya kukuwa chombo yenye si ya kawaida. Basi neno linatuongelea asubuhi ya leo ikituambia kwamba kama tutaadapt hizi vitu, basi maisha yetu lazima ibadilike. Nikielekea kutamatisha, tunarudi hapo juu verse 22. Inasema flee the evil desires of youth and pursue righteousness. Haya, hapo kando wameandika tena faith. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Amehesabu righteousness na imani. Paulo alikuwa Nguvu ni kwa sababu pasipo na imani salvation yetu haiko, itaanza kudidimia. Pasipo na imani, kukuwa na faith, basi hatutafurahisha Mungu. Kukuwa na faith, tunajua kwamba kuna vitu tutaanza kuamini zimefanyika hata kama haijafanyika.
Angels serve you, and that is why you find yourself like, let me show you how they serve you. This is how they serve you. Whenever you are praying,
Anasema tena after faith, anasema love. Pasipo na love, basi neno la Mungu linatuambia kwamba wakati ya kuandaliwa lazima love ikue. Love ni kusema ya kwamba
and because they listen,
hata kama niko na shida fulani, basi nitaombea ndugu fulani.
They say,
Hiyo ndio love naweza sema ni ya kwanza. Kuna love ya dunia na kuna love ya spiritual.
Okay. So angels
Love ya dunia tunaweza sema ya kwamba ni kwa sababu ninakupenda, wacha nikubariki hata na sukari. Hiyo bado nimeonyesha upendo. Lakini wakati tunaangalia upendo katika spiritual world ama kwa vitu vya kiroho, wacha tuseme basi tuanze kuombeana. Wacha tuanze kubebeana mzigo, tuseme ya kwamba ni kwa sababu ndugu huyu anapitia mambo hii, wacha nisimame na maombi, ni kwa sababu ninampenda.
Niambia next Sunday. Yes.
Wakati niliokoka, kuna familia nilisimama nayo, ni kwa sababu ya love. Hii familia walitoka ushago kitambo 1994, hata si 94, 80s huko, kabla hata nizaliwe. Wakakaa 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 huko nje. Wakati walienda huko nje, wakachukua hizi majini, ni kama walidanganywa. Mama kuchukua jini, wakaanza kusumbua watu wa huko kule Central, wakafukuzwa. Ni kwa sababu walikuwa watu ni kama wachawi. Wakarudi sasa kwa boma, na ni watu tuko nao na ukoo. Wakati walirudi kwa boma 1996, walirudi kama watoto wajui hata Kijaluo hata moja. Watoto wanaongea lugha ya Kikuyu, ni kwa sababu waliishi muda mrefu. Wakati walirudi huku, hiyo tabia yao ilizidi kuendelea. Naweza sema hao ndio walishika hanga ya hiyo area yote hivyo. Wakati sijaokoka walikuwa wananisumbua. Wakati nikaokoka, Mungu akanifunulia, basi adui wako ni hawa. Hawa ndio watu walikufunga, na hawa ndio watu waliapa hautawahi fanikiwa. Nikasema nitafanya nini? Ni kwa sababu ya hawa. Ni kwa sababu hata nikipeleka sukari hawatakubali. Ni watu wamekuwa kama wanyama, wakikuona wanatoroka, lakini ni wachawi kama kitu kingine. Nikasema ni kwa sababu hatakubali sukari ama sabuni, basi katika salvation yangu nitazidi kuwaombea kila wakati. Wakati ninaombea watoto wangu, ninaombea familia yangu, ninaombea huduma yangu ama kila kitu yangu ama salvation, hata hao ninawakumbuka kila wakati. Nimewakumbuka sasa for 7 years na kuna chochote limefanyika. Hata naweza sema ati prayer imejibiwa, bado haijajibiwa. Ni kwa sababu watoto wote wamekuwa wenda wazimu. Bwana sifiwe. Ni kwa sababu ya hizo vitu alishika. Lakini hata kama watabadilika, wakati Mungu ataangalia ile file yenye mtumishi alikuwa anaongea siku moja, file itakuja, zile maombi umeomba na zile vitu umefanya. Kwa hiyo file itaindicate ya kwamba Joseph amekuwa akikumbuka hawa watu kila wakati, Mungu awabadilishe ama waprovidie. Na hiyo ndio love. Hiyo ndio love maandiko inatuongelea. Wakati hiyo love itaanza kukua ndani yetu, basi maisha yetu itakuwa tofauti. Tutaanza kuangalia vitu na macho si ya kawaida.
Sikiza wimbo. Kila mtu asikize kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ukimkosea, hii tena ni ushuhuda ninatoa. Last week nimepiga simu kule nyumbani, niliwaambia hapa siku moja, watumishi wa Mungu, uokovu hii tuko tofauti na leo Mungu ametuelekeza akituambia kwa nyumba ya Bwana kuna vitu tofauti, kuna silver, gold na hizi zingine. Kuna wakati nilikuwa ninapiga simu nyumbani, bado ninaongelea mzazi, mama amenizaa. Wako kwa kanisa na wako na mwanadada mama mwingine kwa kanisa, lakini ni kwa sababu walikosana miaka 2 imepita. Leo hii hao watu waongeleshani mpaka leo hii.
Umeshika nini leo?
Swali langu ni je, uokovu yangu yenye Mungu alituitia ni ya kukasirikiana miaka 2? Nilimuuliza hiyo swali akacheka akasema ki uokovu iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu hawaongeleshani ni hapa na hapa na mnashiriki hapa, basi si mtu atoke kwa hiyo kanisa. Kila siku mnaomba hapa na kuna kuongea, mkitoka hapo ni hakuna hata salamu. Na ukiangalia chanzo ya hii kitu ni kitu kidogo sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Paulo alijua ministry yako kitambo iendelee lazima love ikue. Salvation yako kitambo ilete matunda lazima love ikue. Pasipo love tutakumbuka vitu za miaka 5. Niliambia mama sasa kitu inafaa mfanye nyewe siko baya. Niliwaambia mimi na hiyo wokovu yenu ninajaribu iko na dukuduku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sikuogopa na sikumwambia ati namdharau ama na mjaji. Hakuna kujajiana. Wakati umeona shida kwangu, wacha kusema ati mimi sitaki kujaji Joseph. Sema according to maandiko na hiyo maneno ishe hivyo. Kama sitabadilika shauri yangu. Lakini hutaki kujaji, kwani jaji ni nini hiyo? Jaji ni jaji, siku ya mwisho Mungu ataangalia basi vitu. Lakini kwa dunia hapa tutakosoana. Nikamwambia kwamba basi mumekuwa mkiomba miaka mingi lakini bado love haiko ndani yenu. Ni kwa sababu kama mwezi ongeleshana inamaanisha kwamba siku moja mtu akiwekea mwingine chai anaweza weka hata kitu. Ni kwa sababu hutaki mtu. Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie tukue na love na Mungu atazidi kuonekana. Sina mengi la kusema, wacha Mungu azidi kutulinda, na ninaamini ya kwamba kupitia neno hili hata mimi Mungu atazidi kuonekana kwa maisha yangu. Wacha Mungu awatende mema na azidi kuwabariki.
Amen.